Leo niko na mwanadada mwingine naye ana story yake ambayo kiukweli naweza kusema ni story ambayo ina maana, umeelewa vizuri? Ina maana mimi kukuletea, ina maana mimi kuja kukufikishia, ikufunze, kujuze, kuonyesha dunia jinsi gani ilivyo. Mwanadada mzuri, amependeza, ana kila sifa ya kusifiwa kwamba ni mrembo. Ama vipi? Twende tukaongee naye, twende tukapiga naye story mbili tatu, tuelezee mengi mengi ambayo wewe uyafahamu, mimi nayafahamu kwa uchache. Twende tukaenjoy, twende tukaburudike, twende tukajifunze kwa pamoja. Habari yako sister?
Poa.
Uko poa?
Ah.
Sana sana na sana. Watanzania, watazamaji wa Genius TV kwa pamoja wanatamani kujua jina, unaitwa nani, unafanya shughuli gani, unatokea wapi. Dhumuni la wewe kufika Genius TV kuhitaji kuelezea kilicho ndani ya moyoni mwako, kilicho ndani ya moyo wako ni nini? Kitambulisho, unaitwa nani, unafanya mishi gani, unajishughulisha na nini, hivyo.
Kwa majina naitwa Sofia Said. Jina la kutafutia ugali ni Sofia, Sophie. Nina mengi sana ya kuongea hapa, na ukiona mpaka mtu amefikia hatua kufika sehemu kuhitaji kunena neno, ujue kashindwa kulivumilia. Ya, kashindwa kulivumilia. Mimi ni msanii wa music, dance na hizi masuala ya maigizo.
Okay. Zina trend, siwezi kusema kwamba ni zimeandaliwa, lakini ni story ambazo muda wote zina kiki, zinapigwa baruti, bakora, mdundo na kadhalika. Kwamba kuna story inasambaa mtandaoni kwamba kuhusiana na bibie Sophie na Juma Lokole. Hapa katikati kuna nini ambacho kilichokuwepo mpaka kimeweza kutufanya sisi tuweze kuweka ukaribu na wewe, uje kutuelezea, tuweze kuwanufaisha watazamaji wetu, kuweza kuwanufaisha Watanzania na dunia nzima kwa ujumla. Tupe mkasa mpaka kufikia kusambaa hivyo vitu, hizo fununu zilizokuwepo ndani ya mitandao.
Juma Lokole ni mtu ambaye kwanza nilikuwa napenda sana kumfuatilia.
Okay.
Napenda sana, na kadri ya siku anavyozidi kufanya kazi zake na mambo ambayo anayafanya, nilikuwa nazidi kumfuatilia. Nilipomfuatilia nikaja kujua Juma Lokole ni dancer.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo kama Juma Lokole ni dancer, na mimi pia niko katika harakati za dancer. Kwa hiyo nikaona si vibaya nimfuate, nimuombe anisupport ama kunisaidia. Kwa mimi na kitu kidogo akiniongezea kitu chake pia naweza nikafika sehemu fulani. Nilimfuata katika akaunti yake nikamDM.
Okay.
NilimDM, nikamtumia SMS. Nilimtumia mara ya kwanza SMS, habari kaka, akawa kunijibu. Nikamtumia SMS ya pili, ya tatu nikaona bora nijielezee mimi ni nani, nafanya nini na ni kitu gani ambacho nakihitaji kwake. Nikamtumia. Namshukuru Mungu, siku mbili hivi zilikaa akaja akanijibu. Ya, akanijibu.
Na mazungumzo yakaanza hapo.
Ya, mazungumzo yakaanza.
Okay, mapokezi ya mara nyingi sana tunaonaga mastaa jinsi ambavyo wanapokuwa. Star ukimfuata, ukimuingilia ile ki fasta fasta anakuletea zile namna gani zile tunaelewa zinavyokuwa. Kwa Juma Lokole ulivyomfuata kwake ilikuwaje?
Ndo kama hivyo unavyosema, star ukimfuata lazima kidogo alinge.
Okay.
Ya, kama hivyo nilimtumia SMS siku mbili nzima na alikuja kuzijibu. Ya, si kwamba labda nini, siwezi jua yeye alikuwa na ratiba gani, lakini hivyo nachomshukuru Mungu amenijibu. Amenijibu.
Majibu yanawezekana yakawa ni mazuri kwa sababu ulimfuata kwa nia na madhumuni ya kuhitaji akupe support katika issue nzima ya dancing kama wanavyosema. Sasa majibu yake yeye kwako aliyajibu vipi, yani alikupokea vipi kama vile ambavyo ulikuwa unahitaji?
Alinijibu tu sawa. Sawa, ila kwa kuwa mimi ndiye ninayehitaji kitu, nikazidi kumplease, nikamuomba bwana bro, na sawa umekubali, lakini unajua mtu anaweza kukubalia njia gani ambayo amekukubalia, na amekukubalia ili mradi ama vipi. Kwa hiyo mimi alivyonijibu sawa, nikamplease, nikamwambia bwana bro, basi kama ni sawa naomba tuonane. Ya, naomba tuonane, unijue nikujue, ili mambo mengine yaendelee.
Ikawaje baadaye?
Yes, aliniambia kwamba siku ambayo atakuwa na nafasi yeye ni Jumapili. Jumapili atakuwa pale Sinza Matrice.
Yeah.
Yeah. Jumapili Mungu alivyojalia kufika nikamfuata. Majuisi nilifika saa 5. Ya, saa 5 nilipofika pale nikamsubiri, nikamtumia SMS. Mungu si Asumani akafika. Alipofika tulionana, tukaongea mengi kuhusu masuala ya dance, tukazungumza mengi sana.
Alihitaji nimjuze mimi ni nani, naishi wapi na unajua hivyo vitu.
Yeah.
Nikamjuza. Mwisho wa siku akaniomba namba yangu, akaniambia basi kwa kuwa uko hivyo na nimekuona jinsi ulivyo, si vibaya, nipatie namba zako, mimi nitakufikisha pale ambapo unapataka. Nikampatia namba zangu.
Okay, kwako wewe ilikuwa ina urahisi kiasi gani au ilikuwa ina ugumu kiasi gani? Kwa sababu kuna pande mbili, kuna urahisi na ugumu. Ilikuwa kuna urahisi kiasi gani na ilikuwa ina ugumu kiasi gani kukutana naye na kuweza kuwa na confidence ya kuzungumza, kujielezea? Unajua ukiwa unamtumia mtu text vile una chat naye ni tofauti na ukionana naye hivi face to face. Kwa hiyo kwako wewe ilikuwa ina ugumu gani na ilikuwa pia ina urahisi kiasi gani mpaka kuzungumza naye hivyo kukuelewa vizuri?
Kwanza tu nilimtanguliza Mungu.
Yeah.
Ya, nilimtanguliza Mungu, nikajiwekea imani kwamba nitaonana naye na ataweza kunielewa kitu ambacho nakihitaji. Ingawaje kidogo hofu nilikuwa nayo, maana yule ni mtu ambaye anaongea sana, mchambaji sana.
Yeah.
Nikahofia sije nikafika afu akanichamba. Kwa nilionana naye na nikamshukuru Mungu mpaka amefikia hatua kuniomba namba nikampatia. Kwa hiyo ni moja ya hatua.
Okay, let's go to the key. Let's go to the point. Badala ya pale kikatokea nini? Kikajiri nini mpaka sasa hivi hapo ulipofikia kutaka kuzungumza kilicho cha moyoni kwamba kilikuwaje yani? Kutafuta, umemtafuta, mkazungumza, akakupa namba, mkapeana namba. Kiliendelea nini baadaye?
Baada ya kunipatia namba tuliachana pale. Mimi nikarudi zangu nyumbani mida saa 12 nikaingia mazoezini. Mazoezini nimetoka saa 5. Kati natoka mazoezini akanipigia video call WhatsApp. Aliponipigia akaniambia vipi, fresh, mzima mzima, umeshinda salama ya. Akaniambia si Mungu akipenda Jumatano naomba tuonane. Tuonane Tabata kwetu pazuri, tuonane ili niweze kufikisha hapo ambapo tunapofanyia mazoezi, tunapojifunza pia ukaonane na wenzio ili mambo mengine yaendelee. Ehe, ili uweze kujua zaidi na uweze kujifunza, maana umesema unahitaji kujifunza.
Yeah.
Ya, kwa utaenda utajifunza na utajumuika na wenzio pia.
Ikawaje badala ya hapo pia?
Badala ya hapo mimi Jumatano Mungu alipojalia kufika saa 10 nikatoka nikafika hadi pale Tabata. Tabata kwetu pazuri. Nilipofika nikamsubiri, alifika saa 11. Alipofika tukala, tukanywa, tumemaliza hapo mida saa 12 akachukua usafiri tukaenda huko sehemu ambapo alikuwa ananiambia ndo anafanya mazoezi. Tulipofika pale nikaona mtu ameingia, tumeingia tu sehemu kama lodge. Ya, tumeingia akachukua chumba. Alipochukua chumba mimi nikamuuliza, bro vipi, mbona umechukua chumba? Akaniambia no, hapa nakuweka tu upumzike kwa sababu muda wa mazoezi hujafanyaje?
Fika.
Haujafika na wenzio bado hawajafika. Kwa hiyo aliponielekeza akaniambia katika ile lodge juu kule kuna hall ambayo ndio anakufanyia mazoezi. Mimi nikamwambia sawa, tukaingia tukakaa tukapiga story. Tukapiga story za hapa na pale. Lakini hivyo tukawa tunapiga story kwa sababu nilikuwa si mhofia ama siogopi labda atanifanya kitu fulani. Hapana, kwa sababu mimi nilichukulia ni kawaida. Nilichukulia kama hivyo ambavyo nasikiaga watu wanavyoongea, ndio nilimchukulia hivyo. Yes, kwa
Okay, sasa mbona kama unaongea na alafu kama una kitu fulani unataka kufunguka ila unakificha ficha. Na imani mtazamaji wewe unaona nini ambacho alichokuwa nacho. Anaongea lakini kama anataka au hataki. Kuwa huru. Tuelezee nini ambacho kilichokuwepo badala yako kikatokea nini?
badala ya kupiga story mbili tatu, nikaona mshikaji anavua shati. Amevua shati, nikamuuliza vipi bro, mbona unavua shati? Ananiambia hamna, nahisi joto. Nikamwambia unahisi joto wakati ndani kuna AC? Nahisi joto. Ila mimi nikachukulia tu hizi kwa sababu mwenyewe naishi kishikaji, unajua. Na yeye nikamchukulia ni bro ambaye nimemheshimu naye ataniheshimu. Lakini baada ya muda mchache mara akaanza kunitomasa, sijui unajua ile kitu. Ananitomasa maziwa, mara ananitomasa hapa, mara ananitomasa hapa. Ni kitu ambacho niliamaki. Nikaangalia muda ni saa 2 hivi na dakika zake ya usiku.
Usiku.
Nikamuuliza ina maana watu hawajafika hadi saa hii? Akaniambia bado. Nikamwambia basi bro, mimi acha niende kwa sababu muda umefika, bado hawajafika, tutaonana siku nyingine. Akaniambia hamna. Nainuka akawahi mlangoni akafunga mlango.
Funga mlango. Akaniambia hapa huwezi kuondoka. Nikamwambia kwani nishindwe kuondoka wakati muda wa mazoezi umefika na watu hawajafika bado?
Yeah.
Akaniambia mimi nataka kuna kitu unisaidie. Kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Nikamwambia kitu gani iko? Ghafla akawa anafanya kama anahitaji kitu kutoka kwangu katika mwili wangu, unajua. Akawa anahitaji tufanye mapenzi mimi na yeye. Mimi nikamwambia bro, iko kitu si kitu ambacho nimejia hapa. Ya, si kitu ambacho nimejia hapa. Kwa hiyo ya, si kitu ambacho nimejia hapa.
Kaonyesha msimamo wako.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo kitu hiko kileo kimeshindikana, tutafanya hata siku nyingine.
Yeah.
Siwezi kufanya hiko kitu. Mshikaji akawa amekomalia sasa, ana force tufanye. Tunabishana, akanizidi nguvu, na kitu ambacho kimenishangaza, ghafla nikashikwa na butwa, nikawa namfikiria vile ambavyo watu wanamsemea anavyosikia na vile ambavyo amenijia mimi ni tofauti, unajua. Sasa nikaa nasema huyu ni nani? Kwa nini watu wanamsemea vile alafu yeye yuko hivi? Unaona? Lakini kwa upande mwingine Juma yuko so romantic, unajua?
Lokole. Uko romantic mzee. Ehe.
Hivyo yuko romantic, alafu si kwamba eti akufanikiwa, alifanikiwa kufanya kile kitu, ila kwa kuwa nilipumbazwa, yani niliduaa kwa sababu namtafsiri, lakini bado vitu havishikani kichwani.
Yeah.
Kwa nini imekuwa hivi? Watu wana hivi, unajua ile kitu.
Yeah.
Basi na vile vile mshikaji alinizidi nguvu kwa kweli, alinizidi nguvu. Basi akafanikiwa, akafanya kile kitu ambacho tulikuwa nakitaka.
Okay, yani kwa mpaka hapo jinsi ambavyo ilipofikia, it means kwamba msela alikula tunda. Okay, sasa badala ya hapo wewe kwako ilikuwa ni uliwezaje yani kuweza kuishi kuwa huru yani kwake, yani uliwezaje kuwa huru? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ule mshangao ndio umekufanya ukaweza kuwa huru kumwachia akafanya kitu chochote, kwa sababu unajua kwamba mwanamke akisema mimi sitaki ni sitaki, kwamba akigoma yani amegoma, kwamba hawezi hata ufanyaje, ni lazima tu itashindikana wewe kupata kile unachokitaka. Sasa kwako yeye unataka kuniambia hilo butwa ndio lilokufanya mpaka ukaweza kuwa rahisi kumwachia akapita?
Hapana, nimekwambia Juma yuko very romantic, yani unajua si kwamba eti nacheka na furahi kwa kitu ambacho amekifanya, lakini iko hivyo. Unajua ikifikia tu mpaka mwanamke ukishikwa na mwanaume ambaye yuko very romantic, unapoteza kila kitu. Unajua hiyo kitu ambacho alikuwa anakifanya Juma, sawa nilishikwa na butwa, lakini vitu ambavyo alikuwa anavifanya sikutegemea, kwa sababu mimi nilimchukulia tofauti na vile ambavyo amehitaji kufanya na vile ambavyo amefanya. Lakini
Lakini mtazamaji, na imani unazidi kuona kwamba kuna ulakini ndani yake. Mwisho amemalizia lakini kunaonyesha kuna ulakini ndani yake. Yuko kwenye hisia, kimaanisha kwamba anakaribia kulia. Mimi na wewe hatujui nini kilichokuwepo. Tuondoke kwa pamoja. Lakini nini?
Siwezi sema labda kitu ambacho amekifanya nilifurahia sana. Hapana, kwa sababu si kitu ambacho nilikifuata. Ila kitu ambacho kimeniumiza na kinaniumiza mpaka leo, ambacho kimenifanya nishindwe kuvumilia.
Jambo zito. Jambo zito ni zito na zito. Mimi na imani unazidi kuenjoy, unazidi kujifunza mengi, unazidi kuenjoy kupata mengi ambayo hukuwahi kuwaza kama kwa siku ya leo unaweza kuyapata. Nina imani kwamba kuna mengi ambayo unatamani wewe kuyajua. Kupitia hii, kupitia Genius TV, nitakusanua babu, wala usiondoke wala nini. Stick up hapo, bonyeza button yenye alama nyekundu hapo chini. Hivyo tuzidi kuishi, tuzidi kusonga mbele. Bibi Sophie, kuna ulakini na kuna lakini hapo katikati. Lakini nini? Kilikuwa nini badala yako?
Juma baada ya kutaka kile kitendo alimaliza, lakini baada ya kumaliza kufanikiwa iko kitu, alinishangaza kwa kitu ambacho alikihitaji Juma.
Alihitaji Juma.
Alihitaji nini Juma?
Eti alitaka nifanye kinyume na maumbile. Wenyewe wanasema kwa mpalange sijui.
Alitaka?
Sio alitaka, yani alifanya hiko kitu.
Ulimpa?
Si kwamba nilimpa labda kwa kupenda, hapana. Alitaka akaniforce, sababu ile ni mwanaume alafu ana nguvu. Akaniforce iko kitu, mimi nilimkatalia kwa sababu mimi kwanza ni sikutarajia kufanya na wala sikuhitaji kufanya kwa kitu. Ni kitu ambacho I say nilikichukia na nakichukia, lakini imenibidi kufanya kwa sababu ameforce. Mshikaji aliforce akafanya.
Kwa inamaanisha mshikaji alipita. Okay, baada ya kutokea situation kama hiyo, kikawaje yani baada ya kutokea situation kama hiyo?
Baada ya kufanya, bro, iliniumiza na inaniumiza mpaka kesho. Ndio maana kitu ambacho nimeshindwa hata kukivumilia, yani kuvumilia, yani nimeshindwa. Sababu yani ni nini yani, sijui nisemeje, lakini ndio hivyo. Alifanya, baada ya kumaliza kufanya, mshikaji bado alihitaji tuendelee kulala wote. Kwa kuwa kitu ambacho amekifanya mimi sikukipenda. Mimi nikamwambia bro, sikia, wewe cha msingi nenda, mimi niache, nitabaki mwenyewe. Nitabaki mwenyewe, Mungu akipenda nitarudi nyumbani asubuhi, kwa sababu sikuweza hata kutembea. Sikuweza kutembea kwa sababu kitu amekifanya kwa nguvu sikukihitaji. Naona ni kitu ambacho kimeniumiza na ghafla nilijichukia pale pale. Nilijichukia baada ya kumaliza kile kitu. Kweli mshikaji muda ulipofika akaondoka zake, akaniachia nauli, akaondoka. Kuondoka nililia sana, mzee brother, inauma. Inauma mwanangu, inauma. Sasa alipoondoka Mungu akajalia asubuhi nikaamka, nikajiandaa, nikarudi zangu nyumbani. Lakini baada ya kurudi nyumbani sikuwa ni mtu mwenye furaha. Kwanza nilikuwa nimeshaharibika kisaikolojia, unajua? Kaniharibu usichana wangu. Babu kaniharibu usichana wangu. Yaani nilikuwa muda wote ni mtu wa kulia. Sikuweza kufanya kazi yoyote, sikuweza kula kwa kipindi kifupi. Tunaelewana? Nilishindwa kufanya kila kitu ambacho ilibidi nikifanye. Pia nikahisi labda Juma Lokole atakuwa ni faraja yangu, ama kwa kipindi kile ataweza kunifariji. Lakini yeye pia nilipomfuata, kwanza alinijibu maneno ya kashfa sana. Sana. Alinitukana. Alinipa maneno ya kashfa.
Kwa hiyo baada ya kufanyika hilo la kufanyika, ulikaa ukamtafuta tena mara ya pili.
Ya, nilimtafuta.
Akajibu?
Alinitukana, akanipa maneno ya kashfa. Yaani hivyo mwisho wa siku akaniblock kabisa. Kila sehemu.
Do.
Kila sehemu aliniblock ambao anahisi Sofia anaweza kufika.
Juma.
Yes, aliniblock. Kwa nikashindwa tena, nikawa tu ni mtu ambaye sina ile wala lile. Nafikia tu hata nikimuona mwanamke mwenzangu namuona ana amani na maisha yake, ana furaha, anajipenda. Mimi nikahisi kila mtu sasa ananiona kitu ambacho nimefanyiwa, ingawaje tulikuwa wawili ndani, lakini kila mtu anaona Sofia mbona kama kafanywa hivi, mbona kafanywa hivi. Kwa hiyo nikajikuta najichukia mwenyewe kadri siku zinavyozidi kwenda najichukia. Sasa imepelekea mwisho wa siku natamani kufanya kile kitu. Siwezi tena kufanya mapenzi, yani siwezi tena kufanya hivi kawaida na mwanaume, siwezi.
Kwa inamaanisha kwamba imefikia time mpaka kwamba hata utamani kufanya tendo tena kwa vile ambavyo mwanamke anatakiwa afanye.
Sitamani.
Do.
Kwa
Unawezaje kuihandle hiyo situation? Unawezaje kujikidhi na hiyo hali ambayo uko nayo sasa hivi?
ni ngumu sana kumwambia mwanaume akufanye hiko kitu. Na hata kama ikiwa ni rahisi, ni ngumu sana mwanaume kukubali kufanya hiko kitu, unajua. Kwa hiyo rafiki yako sasa nahangaika nipate hata chochote kitu nimpatie mwanaume anifanye.
Do.
Lakini inashindikana. Wewe inashindikana, nashindwa. Kwa najikuta siwezi kufanya hiko kitu na siwezi kufanya kawaida. Kwa hiyo nakuta sasa nakaa mwenyewe ndani nalia. Kwa
Okay, wewe ulikuwa unalitaka nini ambacho unachokitaka? Let's go to the conclusion. Wewe nini ambacho ulikuwa unakitaka Juma?
Kwa sababu itaenda viral sana, kila mtu, watu wengi wataiona, watu kibao watazungumza ambao wanazungumza. And next time nahisi tutafanya interview na Juma, tutafuata Juma, tutazungumza naye, ataongea ambayo yuko nayo yeye moyoni mwake. Lakini wewe, let's go to the point, yani conclusion ya hii kitu, unataka nini kwa Juma? Au ukimwona Juma utamwambia nini?
Mi sio nikimuona tu, yani hapa nilipo ikimfikia, kwa kuwa yeye amelianzisha na yeye ndo amalize, kwa sababu hakuna mwanaume yote ambaye anaweza kunitimizia haja zangu kwa wakati huu niliokuwa nao. Kwa hiyo mimi nachomuomba tu Bwana Juma aje nyumbani atoe posa anioe, kwa sababu akinioa anaweza kunifanyia muda wowote kwa kitu nikihitaji ama yeye akihitaji. Na hakuna mwingine ambaye anaweza kunifanyia. Kwa hiyo Bwana Juma, kokote ulipo unanisikia na imani utaniona. Uje nyumbani unipose unioe, ufanye hicho kitu ambacho ulikianzisha ukimalize mwenyewe. Nashindwa kuishi vizuri bro.
Kitabu umeanza kukiandika, karatasi ya kwanza, hakikisha unamaliza hadi karatasi ya mwisho. Twende next time tuongee na Juma, tupige naye story, naye aongee ambayo yeye anaona yapo yana ukweli wake. Hivyo don't forget to subscribe, bonyeza button yenye alama nyekundu pembeni yake kengele, kesho bado upate mengi yanayojiri hapa hapa ndani ya Genius TV. Thanks.